Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
HAS_BILLION.
Salamu alaikum, habari za mchana. Naamini wote tuko wazima na nashukuru uwepo wenu ambao umeujaza mkutano huu. Kupitia kwenu, kama alivyosema afisa habari wetu, nataka kuongea na wananchi wa Tanzania, wapenzi wa mpira, hususan wanachama na washabiki wa mabingwa mara 27 wa nchi yetu hii. La kwanza kabisa, tunapenda kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa jaha yake yeye kutuwezesha juzi kushinda taji la awali la msimu. Hili ndio huwa linakuwa taji la kwanza la msimu, na sisi alhamdulillah tumeshinda, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Ukizingatia sio tu tumeshinda, lakini tumecheza vizuri, lakini pia tumewafunga watani wetu wa jadi. Kwa hiyo kuna raha za aina nyingi kushinda taji kwa kuwafunga watani wako. Lakini kipekee tuwapongeze wachezaji wetu wote pamoja na benchi la ufundi kwa kuja na strategy sahihi za kiufundi na kuweza sio tu kushinda lakini kucheza vizuri sana. Ukiangalia statistics za mechi zinakuonyesha wachezaji wetu walikuwa katika ubora mkubwa, ubora uliochangiwa na uwezo wao, lakini na maarifa ya kiufundi na kimbinu walionalo benchi la ufundi chini ya Profesa Nabil. Kwa hiyo tunawapongeza sana wachezaji wetu, kiukweli walizikosha nyoyo za wananchi wa nchi hii. Lakini hapa lazima tutoe shukrani kwa viongozi wote, hususan kamati yetu ya utendaji chini ya Profesa Msolla, kwa maana Dr. Mshindo Msolla, watendaji wote wa klabu hii wakiongozwa na ndugu yetu Senzo Mazingiza, lakini na wadhamini wote wa Yanga chini ya mdhamini wetu mkuu SportPesa, lakini na mwamba anayetubeba na kutusaidia ndugu zetu wa GSM. Hawa ndio walikuwa behind na maandalizi yote ya juzi. Nafasi ya mwisho ya shukrani tunazipeleka kwa wanachama na washabiki wetu wote waliokuja uwanjani na wale ambao kwa namna moja au nyingine hawakuwepo uwanjani, aidha walikuwa nje ya Dar es Salaam au walikuwa na ishtighali nyingine za kilimwengu. Wale waliotushangilia kwa dakika 90 na wale ambao waliokuwa majumbani au sehemu nyingine, lakini wakatuombea dua na sala zao. Always mipango ya kibinadamu lazima ikokotwe na dua na sala ndio ifanikiwe. Kwa hiyo tunawashukuru sana wanachama na washabiki wa Young Africans kwa kutusupport na kutuombea. Lakini tuwapongeze na walioandaa mechi ile pamoja na changamoto zilizokuwepo hususan wakati wa kukabidhiwa taji letu, lakini sisi tunaziona ni challenges tu za mpira, lakini kusema kweli maandalizi mengine yalikwenda vizuri na tunawashukuru sana TFF pamoja na bodi ya ligi.
Mwana HAS_BILLION, ninayo imani ya kwamba umesikiliza mwanzo hadi mwisho Kile ambacho Zuchu amekisimulia kwa njia ya vitendo.
Sasa Sherehe zimeisha,
Of course ni maongezi ambayo yeye pamoja na mamake wameweza kushare na sisi, namna ambavyo Zuchu alikuwa analazimisha kumvuta mamake kwenye engo ambazo mamake hajawahi kupitia.
iliyobaki ni mautani utani. Tuna sherehe kwa sasa, hatuhitaji sherehe. Tulisherekea juzi siku kucha, jana.
Akasema mamake alikuwa ni miongoni mwa watu ambao walikuwa ni masikini, ikafikia hatua akalewa, akanywa pombe sana, na baadaye pia aliingia kwenye masuala ya wizi ambao yote hayo yalikuwa hayana uhalisia ndani yake, na mamake kipenzi pia ameweza kumkataa kabisa live, kama ambavyo pia Mwana HAS_BILLION tunaweza tukawa tunasikiliza na kutazama hii video kwa namna hii.
Sasa tunakwenda kuanza ligi na leo mnafahamu timu imeondoka kuelekea manispaa ya Bukoba mkoani Kagera. Tumeondoka kambi la wachezaji 25 na benchi zima la ufundi na baadhi ya viongozi, na sisi wengine kesho tutakwenda kuungana na kikosi. Leo kwa sababu ya mkutano huu ilibidi tuahirishe kusafiri pamoja na timu. Tunakwenda kuanza ligi kuu. Wote tunajua wanayanga, miaka 4 mfululizo hatujashinda taji hili la ubingwa wa ligi kuu. Kiu kuu ya mwanayanga safari hii haikuwa jambo lingine lolote isipokuwa kushinda hii ngao ya jamii, ubingwa wa ligi kuu, ubingwa wa FA, Mapinduzi Cup. Ndio mataji tuliobaki nayo matatu. Moja tumelishinda juzi, moja sisi tunalitetea, mawili wanayo wapinzani wetu. Na haya ni mataji mama ya mama ya Yanga. Mataji mama kwa nini? Wote mnafahamu Young Africans ndio club ambayo ina mataji mengi kupita klabu yoyote Tanzania, hususan hili la ligi kuu. Sasa miaka 4 kwa ukubwa wa klabu hii ni dhambi kubwa kuendelea tena mwaka mwingine kusubiri, itakuwa ni dhambi kubwa. Benchi la ufundi na wachezaji wanajua mahitaji ya wanayanga msimu huu. Kwetu sisi kila mechi itakuwa ni fainali. Ubora wa wachezaji wetu hamna mtu anaweza akadoubt. Walikuwepo watu wawili watatu tulivyopoteza mechi na wa Nigeria, wakaandika andika na kuwaponda wachezaji wetu na kuponda benchi letu la ufundi, lakini wote mnajua uwezo wa wachezaji wetu, kila mmoja ameona, kuanzia Juma Shabani, kuanzia Shomari Kibwana, Diarra. Hapo kuna wachezaji wengine upande tu wa huku kulia na kushoto wako nje, na Brighton Mustafa naumwa, lakini pale katikati shughuli imeiona ya Mwamnyeto na Dickson, lakini bado kuna watu wako nje, kina Ninja pale mido pale, ukija ndio balaa.
Kina Ninja.
Mukoko yuko nje, lakini kaanza Bangala holding pale pamoja na Aucho. Yule Aucho ni kama master hivi. Wale mnaopata kumuona Charles Boniface Mkwasa, kocha wa zamani wa Yanga na timu ya taifa akicheza, ni ile ile anafanya, piga hivi, mashimo matupu. Ile accuracy zake huwezi kuipata sehemu nyingine. International midfielder wa Uganda, the Cranes, kwa miaka mingi ana experience. Bangala ni super holding. Wakati mwingine wanamchezesha wale wa Kongo, wakati mwingine anakuja kucheza central defender, wakati mwingine anakuja kucheza holding pale. Lakini bado kuna Tonombe yuko nje. Kazi ya Feitoto ilikuwa ni failasufi wa Arabu wanasema. Ananyumbulika, anadarsisha, hachezi. Kuna mtu anacheza mpira afu anatoa darsa. Kama unaona wale maustadhi wakaa kwenye madrasa kule wanadarsisha darsa, anatoa, anasema, anafanya hiki, anaingiza, anatoa. Alikuwa kama anaunyumbulisha ule mpira.
Kazi yangu Mwana HAS_BILLION ni kuhakikisha ninakuweka karibia na kila story za mastaa ambao wewe umekuwa ukipenda kuwasikia.
Akaenda huko pembeni kina Jesus kazi yake mmeona. Lakini pale tuna watu Makambo na Mayele, hebu fikirieni.
Na leo hii imenibidi nikupitishe kwenye story ya Zuchu pamoja na mamake kipenzi kama ambavyo umeweza kuisikia.
Lakini bado kina Saido wako nje.
Lakini pia ningetamani kusikia kutoka kwako.
Una question ubora wa wachezaji wa Yanga?
Je, unaamini kuna baadhi ya mastaa na watu maarufu ambao wamekuwa wakitoa story fake ambazo hazina uhalisia?
Ni kweli tumepoteza Champions League, tumetolewa, that's the football. Malengo yetu hayakutimia, Tupo.
Niambie kwa njia ya comment. Lakini pia kwenye hili ambalo Zuchu amelifanya pamoja na mamake, yapi ni maoni yako mwana HAS Billion?
Lakini usiseme kwamba Yanga ni dhaifu, Yanga ovyo, kwa kupoteza michezo ile miwili mitatu, na wengine wakahamisha wakasema nuksi Haji ndio kawaletea nuksi.
Niambie pia kwa njia ya comment. Kazi yangu mimi itakuwa ni kuendelea kuweka karibia na kila update ambayo itakuwa imejitokeza, na ni masaa 24 na siku zote 7 za wiki.
Tena waandishi wengine wachambuzi, yaani mtu anazungumza tu kitu kama ameelewa hivi, lakini timu imeshinda, wala wasemi Haji ndio kawaletea baraka, ila ilifungwa Haji kawaletea nuksi.
Instagram utanipata kwa jina la HAS Billion, lakini pia Instagram utatupata kwa jina la HB_HASBillion. Ukiandika HBTV pia unatupata kwa majina hayo.
That's the quality. Lakini mimi nimesame ndo watu wetu wako na wataendelea kuwepo.
Endelea kwa sehemu ya HAS_BILLION like that way.
Sasa tusiponde kikosi, wapondeni kina Haji, kina Bumbuli, lakini ile timu imethibitisha beyond reasonable doubt uwezo wa wachezaji mmoja mmoja na namna ambavyo timu sasa kocha ameshaanza kuishape. Sasa malengo ya kushinda taji la Ngao ya Jamii tumeyatimiza. Sasa tunakwenda kwenye lengo mama. Lengo kuu ni kushinda double za kombe la Azam Federation na ligi kuu. Lazima tuanze kwa kasi sana hapa. Tunajua kutakuwa na upinzani mkubwa. Wapinzani wako 15. Wote hawa wanataka taji. Tutaachana huko mbele, kuna watakaopigania taji, kuna watakaopigania nafasi za tano za juu, kuna watakaopigania kutoshuka daraja, lakini lazima tuwaheshimu kila mpinzani tunakwenda kukutana naye. Hakuna kudharau mechi. Tunakwenda kukutana na Kagera Sugar. Kagera Sugar ni timu nzuri, wana kikosi imara, umeona usajili wao, lakini wana mwalimu very smart. Baraza very smart, anajua mbinu za mpira, ni mtu wa football hasa. Kwa hiyo tunakwenda kuanza mechi ngumu. Tumefurahi mapokezi waliowapata wachezaji wetu pale Bukoba. Yale mapokezi sasa ni ishara ya wanayanga nini wanachokitaka. Wayachukulie yale mapokezi kama njia sasa ya kwenda kupigania klabu hii. Jezi ya klabu hii ina thamani kubwa. Hii klabu mnaiona tu kwa sababu mnaingia humu, mnafanya presi, tunaongea. Mzee, humu nchi hii harakati za kuikomboa Tanganyika zilichochewa katika majengo kama haya na wazee wetu na babu zetu wanachama wa klabu hii. Hii ni klabu ya nchi. Unajua kule Misri kuna klabu inaitwa Al Ahly, wote mnaisikia na mnaifahamu. Wanasema ile Al Ahly ni nchi ndani ya nchi. Yaani yenyewe Al Ahly ni nchi kamili. Hey, Yanga Afrika ni nchi ndani ya nchi. Ni nchi kamili, ni dude fulani hivi. Lina utawala, lina nini, lina watu, linafanya biashara, lina viongozi, lina wavuvi, lina wafugaji, lina yes, ni taasisi kubwa hivi. Hatuwezi kukaa 4 years. Na hatuwezi kushinda ubingwa kama hatutakuwa wamoja. Tusitumike na watu wale wale, wabaya wetu wale wale leo ndo wanaoshiriki kutumika, na sisi baadhi yetu tunakubali. Kwa faida ya nani? Tunataka ubingwa. Ubingwa hauwezi kupatikana kama kuna baadhi yetu wanatumika tumika, wanasema maneno. Na juzi siku ya kwanza press hapa nilisema, na leo naomba kulirudia, Yanga ni kubwa mno. Naomba funga mlango.
Endelea. Endelea, endelea. Endelea. Endelea Haji.
Naomba tuelewane kitu kimoja, wana Yanga. Naomba funga mlango, sauti zinaingia huku. Naomba wana Yanga tuelewane kitu kimoja. Ukubwa wa klabu hii hautoi nafasi ya kulalamika lalamika. TFF na bodi ya ligi wanazijua changamoto zilizo za msimu uliopita. Wajibu wao kuzifanyia kazi changamoto zile ambazo zilijitokeza msimu uliopita. Lakini sisi wana Yanga tusiwekeze kwenye kulalamika. Na lazima sasa tutengeneze modality ya kuzuia hawa washabiki wetu akiona kamera ya kina harakati za Bongo au ya kina Sokanet anaenda kucomplain ikitokea matokeo mabaya. Hatuhitaji hilo. Hii timu sio kwamba tunaenda kushindana ubingwa basi kwamba lazima tushinde kila mechi au tusipoteze au tusidraw. Hakuna mpira wa hivyo duniani. Na sio tu tukidraw basi complain ziende kwa kocha, kwa wachezaji, kwa viongozi, hapana. Au kwa referees, hapana. Tuwekeze kwenye matokeo. Tukionyesha how big we are, wapinzani watatuogopa. Lakini tukianza kulalamika tunaonekana watu dhaifu, watu wadogo wadogo, tunaonekana klabu ya mtaani. Hii klabu kubwa. Kuna kulalamika, tunakwenda tunapambana. Refa tunapiga goli moja anakataa, weka chuma cha pili tuone kama atakataa. Na referees hawezi kukataa goli halali la Yanga. Wanapataje nguvu hiyo? Kwa hiyo tusiwekeze kwenye complain, tuwekeze kwenye umoja, tushirikiane, tushikamane, tupambanie klabu yetu. Na kuhakikishia kwa ubora wa kikosi chetu na namna ninavyowaona viongozi wa Yanga safari hii walivyolipania hili taji, na kuhakikishieni tunaweza tukachukua ubingwa, bado ligi bado mbichi kabisa, kama tutashirikiana. Sisi upande wetu wa idara ya habari tumekusudia kuja na mkakati maalum, sio tu wa kushirikiana na nyinyi, lakini wa kutoa taarifa muhimu kwa washabiki wetu. Kuunganisha nguvu ya washabiki ni jukumu letu. Kuunganisha nguvu ya wanachama ni jukumu letu. Kwa mimi na mwenzangu hapa tumejipanga vizuri sana. Tumejipanga vizuri na tunataka kuisaidia klabu yetu. Kila wakati tunaongea wenyewe kwamba nini tufanye, nini tusifanye, twende wapi, tuwasaidie viongozi waliopewa dhamana, tuwasaidie GSM waliopewa dhamana na uongozi wa Yanga. Hatwendi kutafuta mafanikio binafsi ya Bumbuli wala ya Haji. Tupo hapa kuisaidia klabu hii. Baadaye historia itaandikwa huko mbele ya safari. Hapo ndio mafanikio binafsi yatakapokuja. Lakini right now kila mwana Yanga asiweke interest yake binafsi. Interest iwe Young Africans. Interest iwe Young Africans. Na wajua, na wanajua, na wajua. Wanapitaje mimi najua, wanafanyaje mimi najua. Yes. Na nitatumia kujua kwangu kuwaonyesha kwamba mimi najua. Tutashinda inshallah ubingwa wa ligi kuu, tutashinda ubingwa wa FA, tutashinda tena Mapinduzi Cup. Sina wasiwasi, naangalia ile timu yangu. Wallahi juzi nilikuwa namwangalia yule Juma Shabani, nikawasema ya Rabbi stara, ya Rabbi we. Namwangalia mdogo wangu, unajua mimi nampenda yule mdogo wangu, lakini da, tukaona leo ataenda kulalaje maskini ya Mungu. Kila wakati anafanya mtata kama nyoka. Kama nyoka yule Juma Shabani. Sheikh, ile ni balaa. Ni level ya kucheza Barcelona. Yule Feitoto unamwangalia unasema da, huyu kwa nini asicheze mbele ya Matic kule Manchester? Mnacheka. Mnafanya maskhara. Kuna clip imetumwa sana jana. Fei ikachukua mpira, ile feint alofanya haijawahi kufanyika. Tafuteni nini? Ndani ya watu wanne kawatingisha wale wakatingishika. Kama anampa akaingia tena, kama anampa akaingia tena, afa akaachia kule pembeni. Hapo anaomba tena. Alifanya volley moja aliweka hapa kwenye Sheikh. Ile anafanya post cause. Inapigwa, anaweka kwenye gamba hapa, anaunga volley kick. Sheikh, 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 Sheikh. Unamzungumzia Feitoto kama mchezaji wa kawaida, unakaa tu unasema, una pembeni unaongea maneno yako ya toto. Hii ni hatari. Amunike siku moja alisema, nyinyi mkamuona hana maana. Alisema huyu Feitoto hastahili kucheza hapa. Huu ni level kucheza Barcelona. Na Amunike anasema hivyo, yeye kacheza Barcelona. Msisahau Amunike alikuwa mchezaji wa Barcelona na kasema kwa Feitoto. Yule mtu hatari jamani. Ni magician.
Sasa tuna mchezaji kama Feitoto, tuna mchezaji kama Mayele, una mchezaji kama Bangala, unaenda kukosa ubingwa? Takuwa makosa makubwa. Washabiki, wanachama, viongozi wote twendeni tukashinde mataji haya kwa kushirikiana. Lakini la mwisho ambao ningependa wanahabari mtusaidie ni kuwakumbusha kumbusha yale mapungufu ya kibinadamu ya waamuzi yetu. Watu wengine complaints zinatokana na mapungufu yasiyo yanajirudia rudia, yasiyo yanajirudia rudia. Na mimi ni waase, hakuhitajiki referees kubalance. Ipo hivi, Yanga anakuja anacheza labda na timu B, mpaka half time Yanga anaongoza goli 4-0. Mchezaji wa timu B anafanya foul ndani ya penalty box second half, haitakiwi kubalance kwa sababu shinda 4. Wake up kwa juu penalty, lipigwe goli la 5. Baada ya goli la 5 mchezaji wa timu B anakuwa anampiga kiwiko mchezaji wa timu ya Yanga. Usibalance kwa sababu washafungwa goli 5-0. Toa straight red card, akakaa akaangalia mpira na shangazi yake. Yaani hakuna kubalance. Mimi waamuzi wa hapa na wasifu wana uwezo mkubwa, lakini changamoto inakuja tu ni kwamba kuna wakati hupenda kubalance. Hiyo tu, lakini wana uwezo, no doubt. Yaani wana uwezo 100%. Hasa wa vijana wapi hawa wako vizuri sana. Lakini shida kuna wakati hupenda kubalance mambo. Yaani unaona kabisa kwa sababu hawa washapigwa 4 hawa, kwa nini tuwe red card? Red card, red card tu. Haihitajiki. Yule refa mmoja yule afisa usalama wa TFF Hashim, Simba na Yanga katoa penalty ngapi hapa? 3 sio. Mbona kubalance? Refa hamna kubalance. Penalty, penalty. Direct kick, direct kick. Red card, red card. Hayo nao waziangalie hizo changamoto zao kama sisi tulivyoasa washabiki wetu, lakini na wao wajipime waone changamoto ambazo baadhi walilalamikia mwaka jana. Kwa hiyo na nyinyi mtusaidie kutoa hiyo elimu ya kuwakumbusha, sababu nyinyi mna nafasi kubwa pengine kuliko sisi ya kurejea rejea haya matukio ya kusema sema kidogo, tunaweza tukapata waamuzi bora na ratiba ya ligi ikawa imepangwa kwa mujibu wa utaratibu. Mimi na imani sana na TFF, na imani sana bodi ya ligi, na imani kabisa. Na ili utengeneze imani kwao, lazima kwanza uamini. Lazima uamini. Kwa sisi tuendelee kuamini ili watengeneze imani ya kuandaa ligi bora. Hatarajii ligi safari hii ikawa na complaints everywhere. Hao waandishi mtatusaidia. Na mwisho nawashukuru tena kwa kuja kwenye mkutano wetu. Tunakwenda kwenye kushinda ubingwa, ndio Returns of the Champion. Hii Return of the Champions haina doubt kwamba sisi huu ni ubingwa wetu, ni mali yetu. Jengo hili ndio home of champions. Mataji mengi zaidi ya ligi kuu yamelala hapa kuliko klabu yoyote, kuliko jengo lolote, kuliko sehemu yoyote. Kwa hiyo kurejea kwa mataji yetu ni wajibu. Return of the Champions. Tutashinda inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kwa mipango na maandalizi yetu, na tunaamini hakutakuwa na chupli chupli. Asanteni kwa kunisikiliza.
Nawashukuru. Shukuru sana Haji. Jamani, Haji ameexplore mambo mengi sana kwenye maelezo yake kuhusu wachezaji. Sidhani kama kuna doubt, ingawa kuna chokochoko zimeanza kutafuta makosa, sijui nani alimsema nani uwanjani, lips zake zimeonyesha hivi, na hii tutaikemea na tunaikemea. Wachezaji wanapokuwa uwanjani wakikanyagana, wakifokeana wao kama wao, haliwahusu waandishi wa habari Na wala haliwahusu TFF kwa sababu ni wao kwa wao mule ndani. Ndio maana wanaweza wakakanyagana, wakashikana mikono, wakainuana, wakapongezana baada ya mchezo. Ndio inavyokuwa. Hata kama walirushiana maneno makali, sijui lips za nani zikaonekana kwenye TV. Na kuna mtu mmoja anafanya kazi tena kwa media partner wetu, anaanza kushiriki kukata zile clip eti mchezaji wetu alikuwa anamsemea maneno mwenzake pale chini. Sasa ile si issue ya uwanjani, ile inaishia uwanjani. Nataka kuanza kulazimisha makosa ili wachezaji waanze kuonekana wana makosa. Kwa hizo chokochoko hatuzitaki. Tunajua watu mafundi sana wa kuandika kwenye mitandao, mafundi sana wa kuchukua video kuanza kuangalia namna gani namna gani namna gani. Na bahati mbaya imekuwa hivyo kwamba wanapata ushirikiano kutoka kwa warusha matangazo ili yatafutwe hayo makosa. Sasa nasema makosa ya uwanjani ambayo hayapo kwenye ripoti ya mwamuzi, ambayo mchezaji kamkanyagwa, kamuinukia mwenzie, kamsemea mbovu, yale yanaishiaga uwanjani. Kwa kama mnaanza kuyachokoa chokoa, sijui nyinyi wachambuzi kuyapeleka kwenye media, sijui watu wayaone wafanye nini, kutaka kutuondoa kwenye focus. Hatutoki kwenye focus kirahisi. Yaani focus yetu Haji nadhani ameeleza vizuri kabisa. Kwa haya atakuwa sana sana tutakuwa tunampigia mbuzi gitaa. Sisi tunasonga mbele.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.